Ebana, mambo vipi? Natumai uko poa kabisa. Stori yetu na simulizi inaanza mwanzo mwanzo na tukio la ajabu kabisa. Mwanzoni mwa simulizi tunaona mabasi mawili yakisafiri barabarani yakiwa yamejaa wanafunzi wa kike wanaokwenda shuleni. Miongoni mwao alikuwepo msichana ambaye anaitwa Mitsuko mwenye sura ya kuvutia. Tofauti na wenzake waliokuwa wakipiga soga, yeye alikuwa akiandika zake na daftari yake. Marafiki zake wakaanza kumdhihaki wakisema, mbona unaandika kila wakati? Unafaidika na nini kuandika mambo hayo eh? Angalia wengine tunavyofurahia safari, kwa nini usijiunge na sisi? Mmoja wao akampokonya daftari lake na kalamu kwa bahati mbaya ikaanguka chini. Mitsuko alipoinama kuiokota, jambo la kutisha likatokea. Upepo wenye nguvu usioonekana ulipita kwa kasi na kukata mabasi yote mawili pamoja na wasichana wote waliokuwa ndani ya yale mabasi mawili. Wote walifariki papo hapo isipokuwa binti mmoja anayeitwa Mitsuko huyu hapa. Alipoinuka alishtuka sana. Aligundua kuwa amenusurika kwa sababu tu alikuwa amejinamia kuokota kalamu yake. Akiwa na hofu kubwa, alishuka kwenye basi na kuanza kukimbia. Baadaye ikafahamika kuwa kilichokuwa kikiwaua watu ilikuwa sio kitu kingine bali ni upepo wenyewe. Upepo ukaanza kumfuata Mitsuko pale pale. Alikimbia huku akiomba msaada. Njiani aliona wasichana wengine wanne mbele yake na akawapigia kelele wajinamishe, lakini ilikuwa tayari amekwisha chelewa. Upepo huu ulionekana kuwa ajabu sana. Yaani binti kati ya wale mabinti wanne ni kwamba alifanikiwa kumwokoa binti mmoja na wale wengine walipoteza maisha pale pale. Muda si muda akaona msafara watu wengine wenye baiskeli na wakataza, hebu tulieni msiende huko. Lakini muda si muda na wao walipitiwa na upepo ule wa maajabu. Na hata yule binti ambaye aliweza kuokolewa yule mmoja na yeye alipitiwa na upepo. Binti alibaki akishangaa. Anajikuta tena anabaki kuwa mmoja. Bwana, binti anajikuta hofu inatawala, anaanza kukimbia huku na kule, haelewi ni wapi aende. Anakuja kuibukia kwenye mto ambao umetapakaa maiti za watu ovyo. Inabidi aendelee kusonga mbele maana msitu wenyewe ni wa ajabu, alafu mauzauza ni kaa yote. Nguzo zenyewe, can you imagine kwamba nguzo zinadondoka zenyewe. Akafika pahali akapata kwanza maji. Kutokana na mbio zake bwana, anakuja kuibukia shuleni. Huku shule anakuta maisha ni shwari, wanafunzi wanakula maisha tu. Binti anabaki anashangaa tena, cha ajabu anakutana na rafiki yake ambaye ni mmoja kati ya watu ambao walifia kwenye ile basi ile ajali kama unakumbuka. Binti huyo anaitwa Aki. Hapa ndipo Mitsuko anapigwa na butwaa na kushindwa kuelewa kwa sababu ni kitu ambacho hakukusudia kabisa, alafu anakuja kukutana na watu ambao bado ni wazima tu. Kama unavyojua, hata kama ingelikuwa ni wewe ungeweza kuamini kweli hichi, kwa sababu alibaki ni mtu mmoja tu kwenye ile basi ambaye sio mwingine ni Mitsuko. E bwana, ilibidi akimbie na huku rafiki yake akimfuata kwa nyuma na kuja kumuuliza ni nini shida, kwa sababu hamuelewi tangu amerejea shuleni. Wewe alimhadithia kuhusiana na ule upepo wa ajabu, lakini sasa kwa bahati mbaya Aki hakumwamini sana na akamuonyesha kwamba upepo ni wa kawaida tu mbona. E bwana, na baadaye Mitsuko alijikuta basi akimwamini na kuona kweli upepo ni wa kawaida, hali iko freshi kutokana na faraja ambayo alipata kwa rafiki yake. Maisha yamesonga, siku zimeenda. Siku moja akajipanga yeye, Tai, Sula pamoja na Aki kwamba waweze kutoroka shuleni na kwenda out kidogo kutalii. Marafiki yao wanne waliorganize na baadaye kwa bahati nzuri walifanikiwa kutoroka, japo ni kwamba hairuhusiwi kutoka katika shule hiyo kwa sababu shule yenyewe iko mbali na mji na ile eneo ni kwamba ni hatari kwa mujibu wa maelekezo ya watu ambao wamewahi kupita katika eneo lile. Marafiki hao walifanikiwa na kuja katika kamsitu kamoja. Walipokuwa wakiendelea kupiga stori, ghafla kuna mamba mkubwa ambaye alijitokeza na kumeza mmoja wa wale marafiki ambaye alikuwa akiitwa Tai. Lakini baadaye, baada ya muda mfupi, Tai alionekana akiwa mzima kana kwamba hakuna kilichotokea. Sula alieleza marafiki zake kuwa katika ulimwengu mwingine Tai alikufa, lakini katika ulimwengu huu bado Tai yuko hai. Walipokuwa akicheza karibu na kitanda kilichokuwa kando kando ya ziwa, Mitsuko aliona wasichana wawili wa ajabu, mmoja akiwa amevaa gauni la harusi na sekunde chache baadaye wakatoweka. Sula akasema kuwa hatima inaweza kubadilishwa tu kwa kufanya jambo ambalo haliwezekani katika ulimwengu mwingine. Waliporudi shuleni, wakati huo akiwa darasani mwalimu akiandika notes bwana, binti bahati mbaya alidondosha mto wake akiwa yuko busy kuokota mto. Ghafla tu akili ya yule mwalimu aliyekuwa akifundisha ilibadilika pale pale na kuanza kuwashambulia wanafunzi wake kwa kutumia bunduki aina minigun. Kwa mara nyingine Mitsuko yeye hakuweza kujeruhiwa isipokuwa marafiki zake, baadhi ya marafiki ambao alikuwa nao. Alibaki amepigwa butwaa ise akimtizama yule mwalimu kwa muda, na baadaye marafiki zake wengine ambao walikuwa wamesalia walimnyanyua pale haraka haraka na kujaribu kuweza basi kusaidia maisha yao. Lakini sasa cha ajabu, walimu wote shule nzima walikuwa wamekwisha badilika. Waliendelea kuwa wanafunzi ambao walikuwa wamesalia bado kuwa hai. Baadhi ya wanafunzi walijaribu kukimbia na kutoka nje ya shule ili kusaidia maisha yao, lakini huko nyuma bado walimu waliendelea kuwapiga risasi na kumwagia moto namna hii. Naweza kusema shuleni siku hiyo ni kwamba kilichafuka, tofauti na matukio mengine ambayo Mitsuko amewahi kukutana nayo. Walimu walibadilika kuwa majambazi na wanafunzi wanajaribu kusaidia maisha yao. Baada ya mashambulizi yale kudumu kwa muda, binti alikuja kujikuta tena yuko peke yake. Kwa haraka alichofanya ni kwamba ilibidi akimbilie kituo cha polisi. Ebana, huku alikutana na askari kwa jina alikuwa akiitwa Ko. Akaanza kumwelezea kile ambacho kimeweza kutokea, lakini cha ajabu binti Tulizwa na yule askari na kumwambia bujitizame kwenye kioo. Cha ajabu anapojitizama kwenye kioo, anashangaa sura yake imebadilika na nywele ni fupi. Alafu jina anaitwa Keiko. Haishii hapo, anaambiwa kwamba leo ni siku yake maalum kwa ajili ya kwenda kufunga ndoa. Kwa hivyo ingia kwenye gari haraka haraka wae kwenda kufanya maandalizi. Watu wanampongeza barabarani, wanamwambia bwana hongera hongera. Ajabu anapofika ukumbini, anamwona tena Aki ambaye alimwambia akae kimya kwa sababu wote walikuwepo pale kwa idhini ya mtu fulani. Binti kwa muda alishindwa kuweza kumuelewa huyu. Alimuuliza maswali mengi, lakini Aki alijaribu kumwambia hebu tulia kwa sababu leo siku yako harusi, wacha nikuandae. Aki alimsaidia kumvalisha gauni la harusi na baadaye alimwambia sasa uko tayari, twende ukumbini. Ili atoke bwana wale marafiki ambao wanapenda kumdhihaki si wakaingia katika chumba cha maandalizi. Wakati huu rafiki yake Aki aliweza kumsaidia, aliweza kuwaua pale pale na baadaye akamkamatia chupa akamwambia hii utaenda nayo ukumbini. Baada ya Mitsuko kufika ukumbini bana, anagundua kuwa badala ya bwana harusi kulikuwa kuna jeneza lenye mtu aliyevaa barakoa ya nguruwe. Kwa kutumia chupa iliyovunjika aliyopewa na Aki, alimshambulia mtu huyo na kusababisha vurugu. Wao wawili wakajaribu kutoroka huku walimu wale wale wa shuleni wakiwafuatilia. Mitsuko alipokuwa akikimbia sura yake ikaanza kubadilika tena bana. Sasa hapa alikuwa mwanariadha aitwa Izumi aliyeshiriki mbio za marathon. Aki, Tai pamoja na Sura alionekana tena na kumwambia lazima atoroke kutoka katika ulimwengu huo, kwa sababu katika ulimwengu huo imekuwa ni hatari sana kwake. Amekuwa akiwindwa mara kwa mara. Alijikuta basi akibukia katika pango moja hivi, pango ambalo Aki alimwambia kwamba aweze kutamka jina lake kwa nguvu, na baada ya kutamka sura yake ya zamani iweza kurejea. Lakini bado kuna maadui hao, bado huko anakutana na wale watu ambao hawampendi, si wanajaribu kumuua, lakini kwa bahati nzuri Aki alikuwepo karibu, alimsaidia kuweza kupambana nao. Na baadaye ni kwamba Aki alimuonyesha waya uliokuwa umechomekwa mkononi mwake na kumwambia uvute ili uondoke katika ulimwengu huo. Mwanzoni Mitsuko alikataa kwa kuhofia kumuua rafiki yake, lakini Aki alimweleza kuwa ulimwengu huo ni wa kubuni na Mitsuko ndio mhusika mkuu. Baada ya mvutano wa muda mrefu kuchukua hatamu, Mitsuko ni kwamba alijikuta basi akishawishika kwa mujibu wa maelezo ya rafiki yake Aki. Japo kwa maumivu makubwa sana, alijikuta basi akivuta zile nyaya. Na baada ya kuzivuta, Aki alipoteza maisha pale pale. Huku lango likifunguka mbele yake, alipoingia Mitsuko alijikuta katika ulimwengu wa wanaume pekee waliokuwa wakicheza mchezo wa kutisha wa 3D uitwao tag. Ndani ya mchezo huo Mitsuko, Ko na Izumi walikuwa ndio wahusika wakuu waliokuwa wakichezwa. Baadaye alikutana mzee aliyefichua ukweli, alimwambia kwamba alikuwa wanafunzi pamoja miaka 150 iliyopita na alikuwa akimpenda sana Mitsuko. Baada ya Mitsuko kufariki, alichukua DNA yake pamoja na marafiki zake na kuwatengeneza kama nakala, yani clones, ili wao wahusika wa mchezo aliobuni yeye. Binti alishangaa kuyaona haya yote, na mzee mwenyewe huyu hapa jamaa ambaye amesoma naye miaka 150 miaka iliyopita, na binti yale matukio yote ambayo aliweza kuyashuhudia ni hayo hapa. Haikuishia hapo, mzee ilibidi asimame na kumuonyesha wale clones ambao aliweza kuwatengeneza wakiwa katika mionekano tofauti tofauti. Mara huyu hapa ni bibi harusi akiwa katika muonekano wa wanariadha, wanafunzi, mambo mengi ambayo aliweza kuyapita katika lile game. Na mzee alimwambia kwamba ndoto yake haikuwa hiyo tu, alihitaji katika hatua ya mwisho ya mchezo. Mzee huyu alitaka Mitsuko alale kitandani pamoja na toleo lake la ujana, akisema hiyo ndio ilikuwa ndoto yake ya muda mrefu. Mitsuko katika kuwashangaa hayo yote, alipokaribia kitanda alikumbuka maneno ya rafiki yake Sura kuhusu kubadili hatima na kufanya jambo lisilowezekana katika ulimwengu mwingine. Badala ya kutii, alimshambulia kijana huyo huku akipaza sauti, acheni kutuchezea kama midoli, kisha akajichoma tumboni kwa fimbo ya mzee huyo. Kitendo hicho kiliharibu mpango wote wa mchezo na kubadilisha kabisa hatima yake. Mwishoni tunaona Mitsuko akikatiza matukio yote matatu makubwa ya mchezo kwenye basi, harusi za mbio za marathon kabla hajaanza. Kisha anaamka mahali penye theluji nyingi na kutambua kuwa kila kitu kimekwisha na sasa amerudi katika ulimwengu wake halisi. Natumai ya kwamba umeweza kufurahi simulizi hii. Karibu tena katika simulizi nyingine.